Hata huyu ndugu yetu Kalonzo Musyoka, si huyu mtu ya kitendawili amemwangaisha, amemtesa, hajamtesa? Si amemtesa Kalonzo? Wala tuseme ukweli, hata kama Kalonzo hanipendi, kwa sababu huyo mtu sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Kwa sababu ukisikia Kalonzo anagombana na mimi, sasa mimi nagombana na Kalonzo, tumegombania nini? Lakini Kalonzo anasema hapendi mimi, lakini hiyo ni sawa, ni kwa sababu ya fitina ya hiyo mtu. Lakini mimi nauliza nyinyi, hata kama Kalonzo hanipendi, huyu mtu ya kitendawili amemtesa ama hajamtesa? Amemwangaisha, hajamwangaisha? Sasa mimi nauliza wewe, mtu ya Mwingi, si Kalonzo anatoka hapa kwenu? Yaani mimi nataka nikuulize, mtu amekusupport miaka 10, amekuunga mkono 2013, amekuunga mkono 2017, ikifika 2022 unaanza kumuuliza ati jina yako ni nani? Si alipeleka Kalonzo kwa interview? Sasa mimi nauliza, hey, dunia hii iko balaa. Yaani anapeleka, anaambia Kalonzo, hapana, wewe enda interview. Sasa Kalonzo amefika interview, ehe, jina yako? Kalonzo Musyoka. Haya, uko na kitambulisho? Eh, niko na kitambulisho. Oh. Hii ni balaa, si balaa jameni? Hiyo ni madharau, si madharau? Ni madharau ama si madharau? Yaani mtu amekuunga mkono miaka 10, umemsahau jina mpaka unaenda kumuuliza, kumfanyisha interview. Maajabu, baada ya hiyo interview akaita Kalonzo akamwambia umeanguka interview. Just imagine. Mtu wakili, senior counsel. Wakili wa miaka mingi ati ameanguka interview. Surely. Ni madharau ama si madharau hiyo? Amehangaisha Kalonzo, hajamhangaisha Kalonzo? Ati sasa anamwambia Kalonzo ati atamuunga mkono 2037. Sasa 2037, sasa Kalonzo akiwa na miaka 100 ataweza kuwa rais? Hiyo ni kudanganywa ama si kudanganywa? Ni utapeli ama si utapeli? Mpaka si mnaona hata nywele ya Kalonzo imepungua kwa kichwa kwa sababu ya kuhangaishwa na hii mtu. Tafadhali watu wa Mwingi, naomba nyinyi mnisaidie, nipeleke hii mzee nyumbani awache kutesa watu. Tafadhali mimi naomba nyinyi mkubali tupeleke hii mtu nyumbani akwende na aende akiendanga.